Leo ukitembelea ofisini kwetu ni mambo ni mwa. Leo ni siku ya mapishi. Tumepika vitafunwa mbalimbali na hapa niko na timu ya Nsambo. Hebu mtaalamu wa maabara huyu anaitwa Carlos. Carlos, hebu tuambie siku ya mapishi ikifika wewe unajisikiaje?
Asante sana Bwana Joel. Mi siku ya mapishi ikifika huwa nafurahi sana kwa sababu mi huwa ndo mstari wa mbele na mi huwa ndo muonjaji wa vitafuno vyetu. Kwa hiyo haviwezi vikatoka, vitafuno vyetu haviwezi vikatoka bila kuonjwa.
Kwa hiyo bila kuonja. Kwa hiyo wewe unafurahia kuonja vitafuno kila.
Nafurahi sana yani.
Hebu tumsikie na Kulwa yeye anasemaje. Kulwa yeye pia ni mtaalamu wa maabara. Kwa hiyo atatuambia yeye huwa anajisikiaje siku ya mapishi. Hebu tuambie siku ya mapishi ikifika, how do you feel?
I feel good kwa sababu ni burudani.
Ndio.
Bila kufika hiyo siku ya vitafuno unakuwa wiki bado haijaisha.
Ndio.
Kwa hiyo ni furaha sana kufika hiyo siku ya vitafuno.
Ndio. Kwa hiyo unakuwa una enjoy kwa sababu unaonja na unatafuna tafuna vitu. Safi sana. Tuambie Take, huyu pia ni nesi tuko naye hapa katika timu yetu, kwa hiyo naye atashare na sisi. Kwanza leo tumepika vitafunwa vya aina gani? Hebu tuambie.
Asante Bwana Joel. Hapa mbele yenu leo tuna vitafunwa vya aina tatu kutoka Dr. Boaz Kitchen. Tuna waffles, tuna keki, lakini pia tuna mikate.
Ndio. Tuna mikate. Basi tutawasikia ndugu zetu watuambie kwamba hii mikate wamepikia kwa kutumia nini ili tuweze kuenjoy kwa pamoja, na usiondoke. Baada ya video hii mwishoni tutaonja, kwa hiyo na wewe utaweza kuona namna gani ladha ya vitafuno hivi ilivyo tamu kwa kuona tu, na kama utapenda basi tutakuwekea namba hapo chini, utaweza kuwasiliana na sisi ili uweze kupata pishi lako na wewe. Hebu tuambie siku za mapishi ni siku gani, labda mtazamaji akitamani kuona pishi hili basi aweze kuweka oda.
Okay. Siku za mapishi, siku ambayo vitafuno vinakuwepo ofisini ni Jumanne, ambapo huwa watu wana place order Jumatatu.
Ndio.
Na siku nyingine huwa ni Ijumaa, watu wanaweka order Alhamisi.
Alhamisi.
Kwa ukija Jumanne vitafuno vipo, Ijumaa vipo. Lakini ni vizuri sana ukiweka order siku moja kabla.
Siku moja kabla ya siku ya mapishi. Safi sana. Basi labda tumsikilize Kulwa. Hebu Kulwa, chukua mkate hapo mmoja uweze kutuambia. Hii mikate mimi naona kama iko aina mbili tofauti. Hebu chukua mkate mmoja afu utuambie. Kwanza hii mikate inatengenezwa kwa kutumia nini?
Tunaandaa mikate kwa kutumia unga aina mbili.
Yes.
Tuna unga wa almond, kwa unga wa karangarozi kutoka Dr.
Ndio.
Boaz Kitchen.
Yes.
Pia tuna unga wa korosho kutoka Dr.
Ndio.
Boaz Kitchen kama mnavyoona. Unga wa almond.
Yeah, kwa hiyo kumbe tunapika kwa kutumia unga wa almond. Kwa huu ni Dr. Boaz Kitchen Whole Almond, lakini pia tuna unga wa korosho. Huu pia tunatumia kupika mikate. Hebu tuambie mkate wa korosho hapo ni upi?
Mkate wa korosho unang'aa kidogo tofauti na unga wa almond na ule wa unga wa almond.
Tuonyeshe mkate mmoja wa korosho. Basi hebu tuonyeshe watazamaji wetu waweze kuona namna gani mkate unavyoonekana. Wow. Kwa hiyo huu ndo mkate wa korosho. Lakini pia huu hapa ni mkate wa almond. Kwa hiyo huu umetengenezwa kwa kutumia Dr. Boaz Kitchen Whole Almond, lakini huu hapo alioshika Bwana Kulwa umetengenezwa kwa kutumia unga wa korosho. Kwa hiyo unaweza ukaenjoy mkate wako. Labda Kulwa atatuambia mkate huu umetengenezwa kwa kutumia ingredient gani? Kuna vitu gani ambavyo vimeweza kuunda huu mkate ili kama mtazamaji mwingine akitamani kupika basi aweze kupika. Hebu share na sisi huu mkate umetengenezwa kwa kutumia nini na nini?
Unga wa kwanza kabisa tunaanza na mkate wa almond.
Or almond, ndio.
Mkate wa almond ingredients zake ni kama ifuatavyo.
Ndio.
Kuna unga wa almond Dr. Boaz Kitchen kama unavyoona huu hapa.
Ndio. Huu hapa almond flour.
Huu hapa almond flour.
Yes.
Cha pili tumetengenezwa hivi huu mkate wa almond umetengenezwa kwa kutumia chumvi.
Yes.
Tumeweka chumvi, pia tumeweka butter, pia tumeweka
Ndio. Bata kutoka kwenye maziwa, kutoka kwenye maziwa ya ng'ombe, ndio mafuta ambayo yametumika kupika huu mkate.
butter kutoka
Kwa hiyo unaweza ukapata mafuta haya ili uweze kujaribu na wewe kupika, tuone pishi lako litakuwaje. Utashare na sisi mtazamaji tuweze kuona pishi lako. Kitu kingine?
pia tumetumia mayai ya kienyeji.
Ndio.
Mayai ya kienyeji kama unavyoyaona hapa.
Okay. Haya ni mayai ya kienyeji. Mayai ya kienyeji kabisa.
Cha mwisho tumetumia maji.
Tumetumia pia maji.
Maji.
Labda mtazamaji, tutaweka katika description hapo, nimeweka linki ya video ambayo imeelekeza hatua kwa hatua namna ya kupika mkate wa almond. Kwa hiyo kama unataka kupika, basi utatazama video hiyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili na wewe uweze kufanya pishi hilo. Labda utuambie mkate wa korosho wenyewe una tofauti kwenye ingredients zinazotumika ukiacha mbali unga wenyewe, au ni kama ulivyotutajia hapa?
Kama nilivyokutajia kwenye maandalizi ya mkate wa almond, kinachotofautiana tu kwenye maandalizi ya mkate wa unga wa korosho ni unga peke yake. Unga wa korosho ndio kinachotofautisha kwenye mkate wa unga wa almond.
Okay, sawa sawa.
Vingine ni vile vile tu ambacho ni mayai, chumvi, baking powder, butter na maji.
Kwa hiyo vitu vingine vinafanana kama ambavyo ametaja katika mkate wa korosho. Kwa hiyo pia nitakuwekea video nyingine, nimekuwekea linki hapo ambao unaweza ukajifunza namna gani ya kupika mkate wa korosho hatua kwa hatua. Lakini mtu mwingine hana uwezo wa kuafford mayai, labda ameamua yeye, labda mwingine hapendi mayai, anataka kupika mkate wa almond au mkate wa korosho bila kutumia mayai. Yeye anaweza akafanyeje?
Rafiki, sikilia hapo.
Usizime.
Sifahamu rafiki. Sifahamu.
Ngoja niendelee basi. Tumemsikia Kulwa hapa akitueleza. Sasa kuna mwingine anahitaji kupika mkate wa almond au wa korosho. Labda yeye hahitaji kutumia mayai. Kuna hichi kiungo kinaitwa Xanthan gum. Pia nitakuwekea link katika description hapo ili uweze kujipatia kiungo hiki kupitia duka letu la mtandaoni Nsambo Shop. Unaweza ukashop na kuona namna gani ambavyo unaweza ukapata hichi kiungo. Kupitia kiungo hiki unaweza kupika mkate wako wa almond au wa korosho kwa kutumia kiungo hiki bila kutumia mayai. Na unaweza ukapika chapati ya kusukuma, unaweza ukapika mkate, unaweza ukapika chochote kile ambacho kinatokana na pishi au unga huu. Kwa hiyo nitakuwekea link katika description ili uweze kujipatia kiungo hiki. Lakini pia nimekuwekea video ambayo inaeleza namna gani unaweza kupika chapati za kusukuma kwa kutumia unga wa korosho au unga wa almond bila kutumia mayai. Kwa hiyo utatazama video hiyo pia ili uweze kuenjoy. Basi turudi kwa bwana Carlos. Kama nilivyowaambia kwamba Carlos yeye amesema siku ambazo anakuwa na furaha anapokuwa kazini ni siku ya Jumanne na Ijumaa. Hizo ni siku za mapishi. Kwa hiyo yeye anafurahia kwa sababu vitafunwa ili viende kwa wateja lazima pia aweze kuonja. Kwa hiyo ni siku ambazo anakuwa na furaha, si ndio?
Kabisa.
Basi hebu tuambie, kwa sababu kila siku unaonja waffles na vitafunwa vingine, tuambie hivi hizi waffles huwa zinapikwa kwa kutumia nini?
Okay, asante sana. Hizi waffles huwa zinapikwa kwa kutumia, cha kwanza ni unga wa korosho, kingine ni baking powder.
Ndio. Yeah, kwa hiyo mnatumia cashew flour, Dr.
Yeah, cashew.
Boaz Kitchen, ni Dr. Boaz Kitchen cashew flour, si ndio?
Yeah, ndio.
Yeah, kwa hiyo unaweka unga, kitu kingine?
Kitu kingine ni mayai, mayai ya kienyeji sisi tunatumia.
Ndio.
Kitu kingine tunatumia butter, kitu kingine tunatumia cardamom.
Ndio. Cardamom.
Yeah.
Okay.
Kingine pia tunatumia na maji, pia chumvi.
Mnaweka na maji, ndio. Okay. Basi mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia Kulwa namna gani ambavyo unaweza ukapika. Sasa pia nimekuwekea link ya video namna gani ambavyo unaweza ukapika waffles kwa kutumia unga wa korosho. Kwa hiyo unaweza kutazama video ili uweze kujifunza hatua kwa hatua namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza waffles kwa kutumia unga wa korosho. Bila shaka utaenjoy na nitatamani uweze kushare pishi lako ili tuweze kuona namna gani ambavyo pishi lako la waffles limeweza kutoka. Lakini nimekuwa nikipokea maswali mara nyingi tunaulizwa ofisini kwamba nawezaje kupata vifaa vya kupikia, nahitaji kupata waffles machine na vitu vingine. Pia nimekuwekea namba hapo chini, unaweza kuwasiliana na mtu ambaye anaweza kusaidia kupata vifaa vizuri kwa ajili ya kufanyia mapishi yako haya, kama ni mkate au waffles na nini. Kwa hiyo utawasiliana naye ili uweze kufurahia au kufanya mapishi kwa kutumia vifaa hivi. Labda pia tumsikie Take. Labda yeye Take atuambie, kwa sababu atuambie hapa pia kuna keki. Kuna keki pia. Hebu tuambie, chukua keki moja utuambie hapa, hii keki bwana naona inapendeza kweli kweli. Keki imetengenezwa kwa kutumia nini keki?
Asante Bwana Joel.
Ndio.
Kama mnavyoiona keki yetu hapa, imetengenezwa kwa mchanganyiko wa bidhaa ambazo zinapatikana Dr. Boaz Kitchen.
Ndio.
Tumetumia unga wa almond kupata keki yetu.
Ndio. Ndio.
Unga wa almond kutoka Dr. Boaz Kitchen.
Yes.
Lakini pia tumetumia mayai Mayai ya kienyeji pure kutoka Singida.
Okay. Mayai, ndio mayai ya kienyeji. Mayai ya kienyeji toka Singida.
Mayai ya kienyeji kutoka Singida.
Ndio, ndio.
Lakini pia tumetumia bata kupata keki yetu kutoka kwenye maziwa ya ng'ombe.
Okay. Bata kutoka kwenye maziwa ya ng'ombe. Okay.
Lakini pia tumetumia mafuta pale ya coconut oil.
Okay.
Na pia tumetumia chumvi.
Umeweka chumvi.
Tumeweka chumvi ili kupata keki yetu.
Basi mtazamaji, pia nimekuwekea linki ya video pia namna gani unavyoweza kupika keki. Kwa hiyo natumaini kwamba video ya leo itakuwa na faida kubwa sana kwako, kwa sababu utajifunza vitu vingi namna gani ambavyo unaweza kupika. Sasa kabla hatujaenda kuonja mapishi yetu, labda kabla hatujaanza kuonja mkate au tukala keki pamoja na hizi waffles ambazo tunaziona hapa zinameremeta, labda unaweza ukatuambia ni namna gani sasa ambavyo Bwana Kulwa, tuambie namna gani ambavyo unaweza kutunza hivi vitu, kwa sababu moja ya swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiliuliza kwamba sasa nitavitunzaje, kwa sababu wamekuwa wakiuliza kwamba mmeniambia huu mkate au hizi waffles zinakaa siku 5 mpaka 7. Sasa nawezaje kutunza hivi vitu? Hebu afanyeje mtu anavyopata mkate wake kwa mara ya kwanza, au kama amepika afanyeje ili kuutunza?
Cha kwanza kabisa, hakuna vyakula ambavyo haviharibiki, vina muda wake.
Ndio, ndio.
Ukiviweka muda mrefu vinaweza ikaharibika, vina muda wake. Na pia uhifadhi, mazingira salama, kila vyakula vina mazingira yake ya uhifadhi.
Yes.
Sisi vitafunwa vyetu hivi tunavyoviandaa, tunakushauri uvihifadhi katika jokofu, katika centigrade, katika nyuzi joto 2 mpaka 8.
Kwa hiyo wahifadhi kwenye friji. Kwa hiyo bila shaka mmemsikia Kulwa, mtakuwa muweke kwenye friji.
Na vihifadhi kwenye friji. Sasa hatua za kuhifadhi sasa vitakuja kwenye kifungashio kama hivi. Sasa kwa hiyo hatua ya kwanza ukiipata, unatoa kwenye kifungashio. Unatoa kwenye kifungashio, unaviweka kwenye chombo cha wazi kama sahani hii hapa.
Chombo cha wazi. Okay.
Unaweka kwenye chombo cha wazi kama hivyo, alafu ndo unavihifadhi kwenye friji, kwenye jokofu lako yenye nyuzi joto 2 mpaka 8.
Yes.
Itategemea. Mfano waffles hapa. Waffles zina uwezo wa kukaa ndani ya siku 5 bila kuharibika.
Ndio, ndio. Yes.
Sasa ukihifadhi unatakiwa uzitumie ndani ya siku 5. Vitakuwa salama na safi kabisa, utaenjoy na ni pishi lako kwa ajili ya matumizi yako.
Kwa ajili ya matumizi yako. Okay, sawa sawa. Shukrani sana kwa maelezo yako Kulwa. Labda mtuambie sasa, mtu anaweza kauliza sasa hivi vitafunwa mimi naweza nikavila kama vyenyewe au natakiwa nile vipi kwa usahihi? Kwa sababu watu wengi wanao order au kutumia vitafunwa hivi ni watu wanaotaka kula kiafya. Tunafahamu vitafunwa hivi ni vizuri kwa sababu ya kiwango kidogo cha wanga, ni gluten free kwa sababu hatutumii ngano, lakini vina madini pamoja na vitamini nyingi ambazo zinatembea na mafuta. Kwa hiyo unapotumia vyakula hivi vinawasaidia sana, hasa watu wenye magonjwa ya lishe, magonjwa kama kisukari, mtu anayetaka kupungua uzito, mwenye kitambi, mtu anayetaka kujitibu pressure, mtu mwenye tatizo ya mvurugiko wa homoni, ni vitafunwa ambavyo vinaweza kumsaidia sana. Sasa hebu mtuambie, na yeyote anayetaka kula kiafya, safi sana kula. So hebu tuambie hapo, tunawezaje kuvitumia sasa, tunakulaje hivi vitafunwa? Nikipewa mkate natakiwa ni upige wote au nakulaje labda hivi vitafunwa?
Hapana. Kila chakula kina kiasi chake. Sisi katika programu yetu hii ya sayansi ya mapishi tunakushauri uweke kiasi katika pishi lako. Uweke kiasi katika mlo wako. Mfano, unapochukua mkate kama hivi hapo, ukitaka kuutumia unaweza ukakata sesi kama 2 au 3, au ukafanya kama side dish, mlo msaidizi. Unaweza ukachukua pamoja na supu ya samaki, ukachukua na parachichi yako piece kipande kidogo, unapata mlo wako mzuri tu.
Utapata mlo mzuri kabisa. Labda nawe tuambie kitu kingine zaidi ni nini, mbali na kama alivyoongea Kulwa hapo. Unaweza ukatumiaje zaidi vitafunwa?
Mfano hizi waffles unaweza ukatumia hata tosha, ukatumia tosha tea.
Ndio, unatumia tosha tea.
Hii tunayo hapa Dr. Boaz Kitchen. Kwa hiyo utatumia hii, utatengeneza chai yako ama chai ya maziwa pia unaweza ukatengeneza kupitia tosha tea, ukapata na vipande vyako viwili vitatu vya waffles pia.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo sio tu ukatumia tu supu, unaweza ukatumia hata chai pia
Kwa hiyo unaweza kutumia chai, mtazamaji, unaweza kutumia chai, unaweza kutumia kiungo hicho cha tosha, unaweza kutumia maziwa, labda mtindi au maziwa freshi, safi kabisa, ukapiga na ukashushia vitafuno. Sasa ni muda wa kuonja pishi. Sasa hapa ni muda ambao Bwana Kulwa Wana Carlos wao wanatabasamu kila inapofika siku ya Ijumaa na Jumanne. Kumbuka, kama unataka kuweka oda, basi piga simu au wasiliana na sisi siku ya Jumanne, Jumatatu ili uweze kupata oda yako Jumanne, au wasiliana na siku ya Alhamisi ili uweze kupata oda yako siku ya Ijumaa. Uzuri ni kwamba kwa wale walioko Dar es Salaam tunafanya delivery na wale wa mikoani tunatuma. Kwa hiyo usihofie kwamba mimi niko Morogoro, mimi niko Iringa, mimi niko Singida, niko Dodoma, napateje vitafuno? Tunakutumia na vinakufikia, tunakuelekeza vizuri namna ya kuhifadhi na unaweza kufurahia mapishi haya. Kwa hiyo labda nani take kata mkate hapo mmoja, chagua ni mkate wa almond au mkate wa korosho ili tuweze kuenjoy. Bwana nani, hebu chukua mkate wa korosho. Haya, hizi hapa ni waffles.
Hii hapa. Chukua hizi hapa.
Yeah, hizi ni waffles bwana Carlos hapa nataka nimmegee waffles kadhaa ili aweze kuenjoy kwa sababu amesema siku ya Ijumaa, siku ya Jumanne ni siku ambazo ana enjoy. Nataka nimpe vipande kadhaa hapa ajisevie. Hizi hapa mbili nampa Carlos. Hebu Carlos endelea kuenjoy hapa kwa sababu shika tu kula. Hizo hapo mbili. Kwa hiyo amesema yeye siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa na Jumanne ni siku ambazo ni enjoy. Kata slice kadhaa tu mkate ili tuweze kuenjoy hapa. Vipi tuambie?
Tamu sana. Tamu sana.
Ni tamu?
Alafu pia bila kusahau hizi waffles.
Ndio. Ndio.
Tumeweka Zalto.
Ndio.
Sasa Zalto inafanya iwe na utamu huu.
Okay.
Na waondoa shaka kwa sababu gani?
Ndio.
Zalto hii haina shida kwa watu wenye kisukari.
Okay.
Haipandishi kabisa sukari. Kwa hiyo kinachosababisha kingine hizi waffles kuwa tamu ni hiyo Zalto ambayo ipo humu.
Okay. Inapatikana.
Pia vanilla tunaweka humu pia.
Ndio. Okay.
Karibuni sana.
Basi mnaweza kuenjoy pishi hilo. Angalia na bwana Carlos anavyoenjoy anakula waffles zake hizo. Labda pia kuna mkate pia hapa umekatwa. Hebu chukua slice hapa na wewe nani. Take, chukua na wewe slice uweze kuenjoy hapa. Chukua slice na wewe uweze kuenjoy hapa. Huyo hapa nampa naye slice mbili naye za mkate wa korosho. Hebu chukua huo mkate hapo uweze na wewe kuenjoy. Uniambie baada ya kula. Njoo kula. Njoo kula na wewe uchukue keki hapa uweze kuenjoy. Chukua keki moja hapo ukate. Chukua keki moja uweze kukata uone namna ilivyo tamu. Na wewe mtazamaji unaweza ukaona tunakukaribisha hapa ofisini kwetu pia ili uweze kula. Cameraman naye anatamani kuja. Chukua keki hapo, kata keki. Cameraman njoo nawe, njoo. Njoo na wewe enjoy. Naona uzalendo unakushinda. Njoo na wewe uchukue pishi ili uweze kuenjoy. Njoo tuzunguka huku, njoo uchukue. Tuambie sasa wewe unataka nini? Hebu tuambie na wewe kwanza siku ya mapishi, siku kama ya leo. Wewe unajisikiaje? Hebu tuambie.
Najisikia vizuri kabisa.
Unajisikia vizuri kivipi? Kipi kinachokuwa? Yaani umeshajisevia. Haya, chukua hiyo waffles.
Na mkate.
Endelea. Sawa, chukua mkate pia. Yes, chukua. Endelea kula. Ehe, niambie namna gani ambavyo umekula waffles mbili.
Ndio.
Hebu niambie sasa umejisikiaje na namna ambavyo tumbo limekaa sasa.
Okay. Kabla sijala tumbo langu lilikuwa kwa kweli iliko empty.
Iko empty.
Lakini hizi slice mbili tu nimetosheka kabisa.
Vipi sasa kama ungepata na mtindi hivi, ungeshushia na mtindi, tumbo lingekuwaje na wewe? Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba hicho kiwaffles kidogo hivyo mimi sishibi. Hebu tuambie wewe ulivyojisikia baada ya kula.
Kwa sababu hapa nimekula tu pisi mbili bila kitu, lakini naona kutosheka.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ningekunywa na mtindi basi ningekuwa nimeshiba vizuri kabisa.
Yes. Ungejisikia vizuri kabisa umeshiba.
Na kwa kushiba hivi Nahisi nitakaa muda mrefu sana bila kula.
Yes. Bila kusikia njaa. Hiyo ni sifa mojawapo ya vyakula vya mafuta. Ukila vyakula vya mafuta vinakufanya ukae muda mrefu bila kusikia njaa. Kwa hiyo na wewe unaweza ukajaribu. Kama alivyosema Kulwa, unaweza ukafanya hizi vitafunwa kama side dish. Kwa hiyo ukaweka zako hapo slice mbili, ukaweka zako mboga za majani, ukaweka na nyama pingili kadhaa, au ukaweka na samaki ukala ukashiba. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kula kiafya kwa kulinda afya yako, lakini pia kuweza kuepuka na kudhibiti maradhi ya lishe. Kama una ugonjwa wa kisukari, una pressure, una kitambi na uzito mkubwa, una matatizo ya mvurugiko wa homoni, unatakiwa kula kiafya kwa kuzingatia hilo. Lakini nitakupa siri moja kwamba vitu vingi ambavyo tumeeleza hapa pia unaweza kujifunza kupitia kitabu hiki cha sayansi ya mapishi. Hichi ni kitabu cha mwongozo wa lishe, namna gani ambavyo unaweza kula kiafya. Ukisoma kichwa cha kitabu hiki au cover ya kitabu hiki imeandikwa sayansi ya mapishi, suluhisho la kitambi cha wanga na magonjwa ya lishe. Kwa hiyo kitabu hiki kinakupa mwongozo mzuri namna gani ya kufanya haya mapishi yote, namna gani ya kudhibiti maradhi, namna gani ya kudhibiti kitambi na uzito mkubwa, kudhibiti kisukari, presha na maradhi mengine. Kwa hiyo unaweza ukajifunza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ujue namna gani mapishi haya yana faida kwako wewe ambao unataka kula kiafya, lakini pia unataka kudhibiti maradhi. Lakini kitabu hiki kina faida gani kwa wewe ambao unahitaji kujua namna gani ya kula kiafya na kupangilia sahani pia. Kwa kitabu hiki kinapatikana ofisini kwetu Mwananyamala, mkabala na hospitali ya Rufaa. Tembelea hapa Nsambo Healthcare Polyclinic utaweza kupata kitabu hiki. Lakini kwa wale ambao wako mikoani pia tunaweza kuwatumia, lakini pia tuna mawakala wengi zaidi ya mikoa 20 nchini Tanzania. Kwa hiyo kama uko Morogoro, uko Mbeya, uko Mwanza, uko Geita, uko wapi, kitabu hiki kinaweza kukufikia kwa sababu huku kuna wakala wetu. Kwa hiyo utawasiliana na sisi kupitia namba ambazo ziko hapo chini, tutaweza kukuunganisha na wakala wetu, atakupa kitabu na utaweza kuenjoy mapishi haya na mambo yote ambayo yanakusumbua uweze kuyadhibiti. Hebu mniambie baada ya kuweza kushiba sasa au kupiga vitu hivyo ambavyo mmeniambia kabisa ni vitamu. Hebu Taki niambie, umejisikiaje baada ya kupiga huo mkate wa korosho? Kwanza mkate ukoje, unanogaje?
So delicious, Bwana Joel.
Yeah. Mkate ni mtamu balaa. Bwana Luzama, meneja pia, meneja Luzama.
Mnamaliza vitu vitamu wakati wengine hatushirikishwi.
Bwana Luzama pia meneja wetu pia amefika hapa.
Mambo, asante asante.
Karibu.
Haya mambo ya uchoyo uchoyo ndio mnatakiwa muwe mnashirikisha watu vitu vitamu like.
Hebu tuambie hapa kuna mkate. Hebu jisevie, chukua slice kadhaa hapa na wewe uweze kuenjoy.
Unajua inapofikia swala la kula vitu vya namna hii daima huwa ni vitu ambavyo kwanza mwili wenyewe unakuwa unataka.
Ndio.
Yaani
Nilikuwa naongea na Bwana Carlos hapa, ananiambia yeye siku za Ijumaa na Jumanne ni siku ambazo anaenjoy, anafurahia kabisa kwa sababu ni siku za mapishi, ni lazima aonje.
Testa.
Ndo testa hapa. Kwa hiyo ndio. Endelea. Huu mkate ni kwa ajili yetu. Wewe chukua.
Miongoni, of course, hata mimi miongoni mwa siku ambazo huwa nazifurahia siku zote ni siku za mapishi.
Ndio. Siku za mapishi Ndio.
Kwa sababu cha kwanza unapofika tu hapo ofisini unasikia hali tofauti kabisa, kunanukia vitu vya hatari sana.
Ndio. Nanukia.
Kwa hiyo na vile vile furaha kubwa ni kwamba tunapika vitu ambavyo vimekuwa ni msaada kwa watu, mbali na utamu uliopo, lakini vimekuwa ni msaada mkubwa kwa watu.
Ndio. Kwa watu. Ndio. Kwa watu. Ndio.
Mimi nimechelewa huko, nilikuwa nauliza hapa, nimebananishwa huko pia.
Ndio.
Kuna mtu hapa anataka mkate wa korosho, lakini bahati mbaya sidhani kama atapata kwa sababu hakuweka oda.
Anataka mkate. Hakuweka oda.
Lakini nimemwambia ngoja nikapambane. Sasa nafika hapa watu vishaliwa.
Ndio. Unakuta vitu vitamu vinaliwa.
Kwa hiyo mikate hii of course kwa mtu yeyote ambaye anataka kumaintain afya yake ni vitafunwa rafiki, ni vitafunwa mbadala.
Ndio. Ndio.
Maana wengi walikariri kwamba bila mkate wa ngano maisha hayaendi, bila mkate wa brown bread maisha hayaendi.
Maisha yaendi. Wengi wanakimbilia mkate wa blind bread, lakini
Lakini akifahamu kwamba kuna mkate mbadala wa korosho anaweza akazitumia kutengeneza mkate safi.
wa korosho.
Akifahamu kuna unga wa pumpkin boga, unaweza ukatengeneza mkate, ni rahisi.
Unga wa mbegu za maboga, ndio. Ndio.
Akifahamu kuna unga wa almond ambao unaweza kusaidia kutengeneza mkate, anakula vitu vitamu like this.
Ndio. Anakula vitu ana enjoy, ndio.
Usiogope wewe, kama ule vitu vitamu like me, I'm enjoying.
Bwana
Ndio bwana Carlos.
Joel, naona wivu. Wenzangu wanaendelea, mimi nimeshiba, yani waffles mbili nimeshiba. Naona wivu.
Kwa huna hamu na hujisikii kuendelea kula.
Yaani hapa sijisikii kuendelea kula, ila naomba huu mkate uliobaki niende nao.
Unataka uende nao?
Huu uliobaki nitakula baadaye, maana hapa nimeshiba, wenzangu wanaendelea.
Utakula baadaye.
Naona wivu.
Sawa basi hamna shida. Nafikiri baadaye njaa ikiuma unaweza kuendelea.
Ndio. Nashukuru sana Bwana Joel.
Kula labda kwa kumalizia, njoo utuambie, maanake wewe umekula keki. Sasa umekula keki, hebu tuambie keki ikoje?
Keki ni tamu sana. Keki ni tamu sana. Japokuwa hizi zina ladha ya nani ya almond. Ladha ya almond. Nadhani kwa watu wenyeji ambao walishai kutumia product zinazotokana na unga nani wa karangarozi wanaweza waka experience hii utamu. Hii ni tamu sana. Hii nani ni tamu sana. Hii cake, cupcake. Hii zinapatikana kila Jumanne na Ijumaa ofisini kwetu. Ukija unazipata hizi za kutosha sana. Karibuni sana.
Sawa sawa. Basi bila shaka nafikiri kipindi cha leo umeenjoy na kufurahia. Lakini kabla hatujamaliza, pia kuna unga mwingine nisije nikakutenga kwa wewe ambaye labda unaweza kupenda kutumia Dr. Boaz Pumpkin Seed Flour. Kuna unga pia wa mbegu za maboga. Unga huu pia unaweza kutumia kutengeneza mapishi haya yote ambayo tumeyataja. Lakini unachotakiwa kufanya, unachanganya na unga mwingine. Kwa hiyo ukitaka kutumia unga huu, unaweza ukachanganya na unga wa korosho au unga wa almond ili kutengeneza mapishi yako ya keki, waffles pamoja na mikate. Kwa hiyo unaweza ukatumia unga huu kwa pamoja ukatoa pishi lako zuri na ukaweza kuenjoy. Kwa hiyo vijana wangu naona wameshiba, wameweza kupiga vitu vitamu. Imebaki zamu yako wewe sasa, aidha kututembelea hapa ofisini kwetu uweze kupata au kuweka oda yako, lakini pia unaweza ukapika mwenyewe. Nimekuwekea video nyingi sana hapo chini za namna ya kupika vitafunwa hivi. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza hizo linki na ukaweza kuona namna gani unapata. Lakini kwa wale ambao unataka bidhaa, unataka labda kupika mwenyewe, unga wa korosho upo, kitabu kipo, nimekuwekea pia linki ya duka letu la Nsambo Shop. Unaweza ukatembelea pia huko ukaona, ukaweka oda yako ili uweze kujipatia. Lakini kwa yule ambaye labda huwezi kupata mafuta au hupendelei kutumia mafuta ya bata, kuna mafuta pia ya nazi. Dr. Boaz Kitchen Coconut Oil. Haya ni mafuta mazuri pia kwa ajili ya kufanyia mapishi yako yoyote. Unaweza ukarosti, unaweza ukakaanga, unaweza ukapika mapishi yako yoyote, kuoka mikate na nini, unatumia mafuta haya ya nazi. Ni mafuta mazuri, yanakolea haraka, lakini mafuta ambayo ni imara na yanahimili moto. Yana sifa zote za mafuta mazuri. Kwa hiyo unaweza ukatumia mafuta haya katika kutengeneza pishi lako. Kwa hiyo bila shaka umeweza kuenjoy. Labda tuweze kuwaaga watazamaji wetu. Nafikiri tumeweza kuenjoy na pia tumeweza kujifunza kwa pamoja siku ya leo kuhusiana na siku hizi za vitafunwa. Lakini kumbuka siku ya kuweka oda ni Jumatatu ili uweze kupata oda yako Jumanne, lakini bila kusahau uweka oda yako siku ya Alhamisi ili uweze kupata siku ya Ijumaa. Kwa hiyo hatuna la ziada mpaka hapo, tukutane tena wakati mwingine. Jina langu